Kumekuwa na upungufu wa vifaa vya ujenzi unaojitokeza mara kwa mara katika kila hatua.
Sijaelewa.
Yaani ni kwamba kwa mfano wamesema kwamba zitatumika trip 200 za mawe, ina turn out kuwa ni trip 300.
Kwanza trip mimi huwa sitaki kusikia hiyo misamiati trip hapa. Sitaki kabisa. Trip ya wheelbarrow, ya mkokoteni, ya fuso au trip ya nini? Kwa ndivyo tunavyopima vitu hivyo. Engineer tunapimaje? Nataka kujua.
Kwa cubic meter.
Sasa trip inatoka wapi hapa? Inatoka wapi hiyo difference imekuja kujaje? Si ulikuwa na mtu wako hapo umemweka hapa ambaye anaangalia hiyo.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa tofauti imekuja kujaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhalisia wa kazi yenyewe ilivyofanyika, yani tuna watu kabla kazi haijaanza ziliundwa kamati mbalimbali, kuna kamati ya mapokezi, kamati ya utunzaji. Kwa hiyo wakati vifaa vinafika kulikuwa kuna kamati ya mapokezi inapokea, kuna kamati ya utunzaji inatunza, na sisi kamati ya ujenzi tunatumia. Sasa katika kupokea wakitupatia idadi kwamba vimepokelewa hivi.
Kamati ni tatu. Kuna kamati ya ujenzi, kuna kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mapokezi, manunuzi na ujenzi. Ziko hapa, wameleta hizo kamati ziko hapa.
Na ndio.
Wamekuja hapa. Waje hapa. Kwa hiyo nyinyi mtu akija pale na lori hata kama limejaa au alikujaa, nyie anabandika pale mnakubali. Ndiyo maana yake hiyo, mnisikize vizuri. Hapa siwaachii. Nenda ka kompyuta hiyo hasara iliyopatikana katika hicho kitu kinachoitwa trip. Kata kwenye mishahara yao. Kata, na kama mtu anabisha hapa, anyoshe mkono hapa hapa, alafu OCD jiandae. Nani mwingine atakao utakayembandika hiyo hasara? Hebu niambie nani mwingine, kwa sababu jengo hili linajengwa na halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo tumeelewana hapa. Sasa tusimuone mtu. Nenda mkapigie hesabu zenu. Ni pamoja na wewe engineer. Kwa sababu hao watu hujawasimamia vizuri. Sikonge mnisikize vizuri. Hospitali hii tumeipata hapa, mmekumbuka wakati tunakwenda kwenye budget tunalia tunalia tunasema tunaomba jamani mtusaidie Sikonge na matatizo. Msiniangalie kwa huruma, hakuna cha kuniangalia kwa huruma hapa. Mimi nabeba dhamana. Mfumo wa maji uko wapi? Twende. Mfumo wa maji lazima uweko moja kwa moja, wala sio provision. Nitakueleza zile chuma zilizokatisha hivi zilizokaa hivi kule nyuma kule, nataka nizione. Uniambie hapa ndio tutapitia na hapa ndio utatindua katika level ya tofali hapa kabla hujapiga plaster. Huyu engineer anakujibu hapa anakuambiaje unajua? Anasema hivi haiko kwenye hii BOQ wala haiko katika michoro na nini. We! Anakuambia habari hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo kabisa, tuelewana hapo. Saving yote mtakaopata hapa mkuu wa wilaya usimamizi kitu hapo ndio hapo utasomeshwa hapo. Huyo anayekujibu ni engineer. Engineer uko wapi?
Niko hapa mkuu.
Saving utapeleka kule.
Sawa sawa.
Nataka na mashimo kule nikute mmeweka kabisa na zile chekecheke na kila kitu na mviringo lote lote mmetengeneza pale. Usiniambie kwamba haiko kwenye mchoro hapo. Wewe ni technician ndio unaisimamia hapa eh. Kwa hiyo wewe acha rudi kule, rudi kule. Technician huyu ndiye anakaa hapa. I say no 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 no. Mwambie akae pembeni. Atakusomesha huyo, anajua jinsi ya kuyachagua, anasema haya nimeyapanga maalum kwa ajili ya kumpa. Niache nichukue mwenyewe. Kwa vizuri. Nenda kule nani RMO, msome kule. Huyo ndio alikuwa anachukua matofali huyo, mwachane naye huyo. Wa mkoa, nataka watu wa mkoa tu. Mwalimu Doto, mnisomee huko. Watu wa wilaya kaa pembeni. Watu wa halmashauri kaa pembeni. Mkandarasi kaa pembeni. Soma huko. Isina? Angalia kwenye karatasi. Angalia kwenye karatasi. Wape wa mkoa, wapelekee watu wa mkoa kule. Huyu ni technician ndiye anasimamia hii kazi hapa. Wewe Mwalimu Doto soma huko. Kwenye karatasi, kwenye karatasi, soma kwenye karatasi. Na hii? Haya.
Waende watu wa mkoa tu hapo. Yeye mwambie akuonyeshe kwenye karatasi.
Soma engineer.
Mtoto. Nataka watu wa mkoa tu hapo.
6.2,
Soma huku wewe.
6.26,
6.26.
27.
Amekunywa?
Iko sawa.
Haya. Nataka kujua haya madirisha. Kwenye karatasi. Mkoa huyo ni mkoa. Nikirudi tena hapa ngakuta watu wameendelea na plasta, mwambie niingizie kwanza mfumo wa maji. 1.5 billion T shillings. Hamwezi kuja hapa ngona michoro haikuonyesha. Uliwahi kusikia hospitali haina maji? Hiki mlichokifanya kwa upande wa umeme ndicho ninachokizungumza kwenye maji.
Ndio.
Umeme mlichoniudhi tu nyewe mmekuja kutindua wakati mmeshapiga plasta, ndio shida ilikuwa kwa hapo. Sasa tunasema kazi hii mwezi huu ilikuwa iwe imekamilika. Sasa tunaweka sasa nyingine mpya. Nimesema kwamba leta generator hapa.
Ndio.
Kazi ifanyike usiku na mchana, na mkandarasi aliyepewa kazi hii anisikilize vizuri. RMO yuko wapi? Tupe tarehe. Kwa maana hawa walitakiwa wakabidhi tarehe 28 ni kesho kutwa. Hawajamaliza hapa tarehe 28 hapa mpaka Yesu atakapokuja hawatakuwa wamemaliza. Kwa sababu kazi hii huwezi kuniambia kwamba mkispeed hapo itaathiri. Engineer wa kwetu wa mkoa yuko wapi? Engineer, kuna kitu chochote kitaathirika? Matofali ndio. Matofali ukifanya haraka sana hujamwagilia na nini, inaweza kuleta shida katika umadhubuti na katika ubora wake.
Utaleta shida.
Lakini stage tulioko hapa, kama mtasogeza mafundi hapa, vibarua kuongezeka hapa, tunatoa mwezi mmoja.
Asante sana.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 6.
Tarehe 26 tunakuja hapa. Lakini mimi hapo katikati nitakuja kuchungulia deal. Hapo kwa namna ninavyojua, usiniulize ni lini.
Ndio mkuu.
Mimi nitajua mimi mwenyewe.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Tumeelewana? Hii kazi iwe imemalizika na kila kitu kimemalizika. Andika, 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 andika. Sijaona unaandika. Shika, chukua hii kalamu ya kijani leo upate upako.
Asante.